Niaje, ni vipi mtazamaji wa Ga Power TV? Kwa siku ya leo mbele ya kamera za Ga Power TV niko na Obio, moja kati ya wasanii ambao wametengeneza hit song zaidi sana kwa hapa nyumbani kwetu, na siku ya leo nataka nizungumze naye mawili matatu kutokana na issue ambazo zinakuwa zinaendelea, lakini pia tutake kufahamu kile ambacho anachokitarajia kukiandalia mashabiki zake ambao wanaendelea kumfuatilia siku baada ya siku na wapenzi wa muziki wake. Mwanangu niaje?
Yeah, fresh brother.
Mzima lakini harakati zinaenda.
Mshukuru Mungu sana tu.
Yes, Obio ni baada tu ya kuachia wimbo wa Maadui, kuna watu pia ambao walikuwa wanatarajia labda utakuja kuachia kigongo kingine ambacho kitakuwa ni kikubwa zaidi ya ile track, kwa kuwa kidogo Obio tumemzoea siku hizi ni msanii ambaye anabadilika. Sijui labda harakati zako zimekaaje?
Yeah, ni kweli kwa sababu kawaida yangu mimi nakuwa haiwezi kapita wiki mbili.
Okay.
Yeah, sijatangaza project nyingine ijapokuwa sasa hivi tunaelekea wiki ya tatu hivi.
Okay.
Yeah, tokea nilivyoachia nyimbo ya Bato.
Okay.
Mia mpaka sasa sijaongea.
Okay.
Lakini naweza nikasema tu soon naweza nikaongea kutokana na nini?
Yeah.
Obvious boy. Na ukiniona nipo kimya hivyo natengeneza.
Okay. Yes.
Yeah, nafikiri soon hapa nafikiri nitatangaza kazi mpya.
Okay.
Yeah.
Yes, vizuri sana. Ni baada tu ya kuachia ngoma yako ya Bato, nafikiri kuna watu wengi ambao walicompare na Maadui wakasema hii kabisa pia ni kali.
Yeah.
Ila tukiangalia mapokezi yake katika mtandao wa YouTube kidogo ni kama vile yameshuka, yako down. Sijui labda kwa upande wako hichi kitu pia labda unaona kimesababishwa na kitu gani zaidi sana?
Yeah, ni kweli. Unajua ni kazi kwanza nilidrop without promotion.
Okay.
Nyimbo ilitoka tu ghafla, kuna tena sikuitangaza.
Okay.
Ilikutana mambo mengi sana.
Kabisa.
Yeah, ila namshukuru Mungu kazi inaenda mdogo mdogo kwa sababu ni kazi kubwa.
Okay.
Yeah, nafikiri after battle kuna kazi itakuja hapa sasa hivi, kuna collaboration.
Okay.
Yeah, inaweza ikaja soon hapa nafikiri haito sina wiki tena mbili.
Kabisa eti.
Yeah.
Yes, kwa hiyo tusitegemee video au?
Unajua mimi naangaliaga mashabiki zangu wanataka nini.
Okay.
Yeah, naangaliaga soko mashabiki zangu.
Okay.
Yeah, mashabiki wakiwa wametaka kitu fulani lazima nipite pale kwenye wanapoelekea, na ndio maana soon hapa naweza nikawapatia mashabiki zangu wanachokitaka.
Kabisa. Okay.
Yeah.
Yes, labda kutokana na ngoma ya Bato, kutokana na madai yako pia umedai kuwa promotion kidogo ilikuwa ni hafifu sana. Kwa hiyo ulitoa kazi bila kuiandalia mazingira. Hukuona labda ukija ukifanya video pia afu kaandaa yale mazingira promotion, video inaweza kasogea au nyimbo inaweza kasogea?
Unajua sometimes namshukuru Mungu sifanye kitu kibovu.
Okay.
Na kitu changu watu wangu vitu vyangu watu wanavielewa sana.
Okay.
Na watu hawavichukulii poa.
Kabisa.
Naweza nikasema promotion naweza nikaifanyia na nisifanyie kutokana na nini?
Yes.
Inategemeana na kazi yenyewe.
Kabisa.
Yeah, kitu kizuri kinajiuza.
Okay.
Yes.
Yes, labda ratiba za Obio za kipekee kabisa kutokana na mziki wake za kuachia nyimbo zinakuwa ziko vipi kutokana na mwaka mzima?
Yeah.
Kuna kitu pia unakuwa unajijengea, mimi mwaka mzima ukiisha lazima niachie nyimbo kadhaa tu.
Yeah, sasa hivi na miezi mitano nimeachia nyimbo moja.
Okay.
Yes, nimeachia nyimbo moja.
Okay.
Nafikiri ratiba ya nyimbo yangu hivyo nataka nifanye kazi nyingine.
Kabisa.
Yeah, nafikiri nyimbo ni mpangilio.
Kabisa.
Japokuwa kwa hiyo nyimbo yangu moja ni nyimbo ilikuwa ni kubwa na ilifanywa remix nyingi, na ndio maana unaona naweza nikasema ni nyimbo moja.
Kabisa.
Yeah.
Yes. Labda unahisi kwenye kuachia zile nyimbo nyingi zaidi sana, tukisema zile back to back zinakuwa zinamsaidia msanii kitu gani zaidi sana kwenye mziki?
Back to back zinamsaidia msanii, cha kwanza account inakuwa inakuwa na watu wasikuchukuliwa kawaida.
Okay. Okay.
Yaani watu wanakuwa na kuona usui mtu mwenye kwanza ni wanakuwa kuona huyu mtu kwanza ni mtu mwenye abahatishi.
Kabisa.
Kwa sababu kuna wasanii wanabahatisha, unaona akifanya kazi anapotea mazima.
Kabisa.
Yeah.
Okay. Yes, toka tulivyoanza kumsikia Obio kwa hapa kwetu hatujawahi kusikia siku moja ameandaa EP, eza ameandaa album. Sijui hii nayo pia inakuwa inasababishwa na kitu gani zaidi sana?
Yeah, hiyo kitu nilikuwa nikifikiria sana. Yeah, nilikuwa nawaza sana sana kuhusiana na swala la EP, lakini nikaona pana.
Okay.
Hatua nilikuwa nao ya sanaa na plan nilizokuwa nazo akilini bado sijafikiria kufanya vitu kama hivyo.
Yes. Kabisa. Okay.
Yeah.
Yes. Lakini pia kuna kitu ambacho watu zaidi sana wanakuwa wanajiuliza. Yeah. Baada tu ya Obio kufanya remix ya Maadui, kutokana na nyimbo pia ya Bato, ingawaje imetoka ilikuwa ni ya peke yake, angetafuta msanii fulani ambaye labda angefanya naye collaboration, track ingeenda mjini. Labda kutokana na hii idea pia haukuwahi kuipata?
Unajua nini brother, mimi ni mtu mwenye na nikifanya kitu lazima kiwe na mipangilio.
Okay.
Nilivyoachia project ya Madui nilijua watu wataongea hivyo.
Kabisa.
Na ndio maana nikaachia Bato ili ni Niwaamanishe, niwaambie ni watu waelewe bana, niwaamini ninachokifanya bana.
Okay. Waelewe, yes, waamini kile unachokifanya. Yes.
Maadui, palipotoka maadui panaweza patikana kitu kingine kipya, kikatoka kitu kama bato, na palipotoka bato kunaweza toka kitu kingine.
Kabisa.
Na ndio maana watu wawe ready sasa hivi kutembelea kwenye channel zangu, kutakuwa kazi mpya inaweza ikatoka.
Kabisa. Kabisa.
Yeah.
Yes, labda pia ningetaka kuweza kukuulizia kitu kimoja kutokana na ile track ya Maadui, kwa kuwa ilienda viral ingawaje mwisho wa siku ikawa na changamoto za hapa na pale.
Yeah.
Kutokana na ile ngoma labda imekuongezea kitu gani kwenye mziki wako? Connection zipi ambazo labda ziliongezeka baada ya ile ngoma yako?
Yeah, connection zipo nyingi. Yeah.
Okay.
Unajua nyimbo ikitoka nzuri lazima upate connection.
Kabisa.
Yeah, na pa lazima upate watu.
Okay.
Yeah, namshukuru Mungu, Maadui ni nyimbo nimeipiga hatua sana.
Okay.
Yes, katika kiasi katika nyimbo zangu naweza nikashukuru kabisa kitu kama Maadui.
Kabisa. Yes.
Yeah.
Okay. Katika collaboration zako zaidi sana na ngoma zako ambazo zinapatikana kwenye channel yako ya Obio, ni collaboration nyingi sana ambazo pia zinapatikana pale, na ukizingatia collaboration zako mara nyingi zinakuwa zinasogea. Inakuwa ni mara chache sana ukifanya collaboration na msanii yeyote yule ngoma iweze kusinzia. Kitu gani ambacho pia unakuwa unakizingatia zaidi sana kwenye kuandaa collab na msanii yeyote yule?
Cha kwanza ninachokizingatia na kuangalia kwanza ukubwa wa msanii.
Yes.
Cha pili uimbaji wake.
Okay.
Yeah, zaidi sana kwa naegemea sana uimbaji wake na akili zake kwenye utungaji.
Okay. Okay.
Yeah.
Yes. Sasa hivi ni muda mrefu hatujaona collaboration yako na msanii yeyote yule wa hapa kwetu kwa miezi kadhaa, tuseme kwa miaka miwili ambayo imepita hapa. Sijui labda hichi kitu pia kwa upande wako kimekaaje?
Yeah. Nafikiri ni kweli na sijafikiria sasa hivi kufanya collaboration na msanii wote hapa kambini kutokana na sasa hivi tunatakiwa tusukume muziki ufike mbali.
Okay.
Yes.
Labda unaposema labda una target kuangalia jinsi gani ya kusogeza mziki ufike mbali, labda unaona pia kwenye kufanya nao wasanii ambao ni wa hapa kwetu kidogo inakuwa na kipingamizi fulani au?
Ni mojawapo kurudisha nyuma kutokana na nini? Mnazunguka sehemu moja.
Okay.
Yeah.
Yes, vizuri sana. Mpenzi mtazamaji ambaye unaendelea kutufuatilia kupitia Ga Power TV, nazungumza na Obio, ni moja kati ya wasanii ambao wanafanya vizuri sana kwa hapa kwetu. Labda Obio, kidogo watu wangetaka pia kuweza kufahamu kutoka kwako kutokana na utaratibu ambao hupo kwa sasa hivi na ratiba zako, wale mashabiki zako ambao wanapenda sana mziki wako, kitu gani ambacho pia kipo kama njiani hivi ambacho unachoandalia?
Sasa hivi nina madude mengi sana. Yeah, kwa sababu unajua kipindi cha tunaingia summer lazima watu wa enjoy.
Okay. Okay. Yes.
Yeah, nafikiri wanafunzi wanaacha shule, watu wanakuwa busy, wapo manyumbani, lazima watu wa enjoy.
Kabisa.
Yes.
Yes, vizuri sana. Lakini pia kutokana na kazi zako unazozifanya za hapa na pale, mara nyingi sana siku za nyuma huko tulikuwa tumekuzoea sana Obio ni mtu ambaye alikuwa anataka sana kuishi katika mahusiano, lakini pia mahusiano yake alikuwa akiyaweka public, nikizungumzia mtandaoni huko. Ila siku hizi ambazo mara nyingi tunaendelea sana kuona una focus, ngoma zako zinatoka za hapa na pale, inakuwa ni ngumu sana kuweza kukuona unajihusisha zaidi sana na swala la mapenzi. Sijui ni kitu gani pia ambacho kinaweza ikawa kama sababu.
Yeah, ni kweli. Sasa hivi mimi masuala ya mapenzi kwa upande wangu inakuwa ni vigumu sana kutokana na nini?
Yes.
Sasa hivi mimi na kichwa kinawaza hela, mimi nawaza hela. Sasa unaponiletea issue za mapenzi kwangu inakuwa negative sana.
Okay.
Mimi nilikuwa ni mtu mwenye nilikuwa nikiweka kila kitu changu public.
Okay.
Hata nikiingia kwenye mahusiano nilikuwa nikiingia naweka public.
Okay.
Lakini kwa sasa hivi kwangu vitu vyangu ni private.
Ni kabisa eti.
Tukisema sasa hivi ukiletea habari za mapenzi, nakuwa nakuona kama mpuzi fulani hivi, kwa sababu mapenzi bila pesa ni kitu kinakuwa akiendi kivile, kwa sababu unakuta level niliyokuwa nao mimi na atakiwa nimtongoze mwanamke mwenye anajitegemea sasa hivi, umri niliokuwa nao sasa hivi.
Okay. Kabisa. Okay. Okay. Kabisa. Kabisa.
Yes, na anajitegemea na lazima nitegemee na mimi.
Okay.
Sasa nikiishi naye, nao nikiwa naye kwenye mahusiano lazima kuwe zile changamoto. Sasa nikiwa kama sina jiletea stress.
Kabisa. Yes.
Yeah.
Okay. Yes, vizuri sana. Labda kutokana na nyimbo zako ambazo hadi kufikia sasa hivi zinasikika mtaani na nini, hujawahi kuwa na idea fulani hivi ya kuja kuandaa kitu kama show?
Yeah, soon nafikiri soon. Nilikuwa na kwenye maandalizi lakini yeah.
Okay. Yes, kwa ni kitu ambacho pia umesha plani na management yako au bado kipo kwenye kichwa chako, bado hujamshirikisha manager?
Kumshirikisha manager nilikuwa nishakipanga, lakini nakuja kuangalia kwanza kutokana na nini.
Yes.
Na wanakuambia usicheze kabla muziki haujaanza.
Haujaanza. Okay.
Yeah.
Kwa pia kuna vitu ambavyo bado unarekebisha.
Yeah.
Yes, labda kutokana na issue ambazo zinakuwa zinaendelea za OBO za hapa na pale, ni wasanii gani ambaye hadi kufikia muda huu hapo au muda huu hapa ambao wako kwenye mindset yako ambao unafikiria da mtu fulani au msanii fulani na fulani nataka niangalie jinsi gani ya kurekebisha mazingira, ikiwezekana tuje tufanye naye kazi?
Msanii?
Ya msanii ambaye bado yupo kwenye akili zako wewe, ambaye unamfikiria ingawaje haujawahi kuongea naye au ushaongea naye, ambaye unataka kuja kufanya naye kazi.
Mimi bana wasanii wote wakubwa nawafikiria.
Okay.
Yeah, nikisema eti ninamfikiria huyu nitaonekana mnafiki.
Okay. Okay.
Yeah.
Yes, labda pia kitu gani ambacho unachokiandaa cha utofauti ambacho labda watu ungetamani pia waweze kukielewa siku ya leo na waweze kugundua kile ambacho kiko kwa upande wako?
Sasa hivi mimi kitu kipo mezani kuua maadui tu.
Okay.
Yeah, sasa hivi mimi nataka ni kwa sababu hapa kambini hakuna kazi kubwa tofauti na kazi yangu.
Okay.
Nafikiri watu nimeshawachukua, nishawachia muda mwingi sana waiue ile project, lakini wanashindwa.
Okay.
Sasa hivi ni wakati wangu sasa mimi tena nirudi tena niue kazi yangu.
Wewe peke yako.
Yeah.
Kuna watu wengi ambao wanadai kuwa itakuwa ni ngumu sana kwa kuwa ile kazi ni kazi ambayo imekubalika sana, na hata kwa upande wako pia kuja kufanya mapinduzi kitakuwa ni kitu ambacho ni kigumu sana.
Na ndio maana nikasema suni. Yeah.
Kabisa eti.
Yeah.
Yes, mpenzi mtazamaji wa Ga Power TV, nilikuwa napiga mastori kibao na OBO, na nafikiri kuna vitu vingi ambavyo umevisikia kutoka kwake, na hadi kufikia muda huu hapa mimi sina mengi zaidi. Mimi naitwaga HBOG na behind camera nilikuwepo na mzee baba Chensi Kivuruge. Asante sana kwa muda wako.
Subira na matarajio yako yalikuwa sahihi. Kaa tayari kuhabarika, kuelimika, lakini pia kuburudika. Unaangalia Ga Power TV. Ga Power TV.